Ente.
Empty sometime moja. Ndio mteja yule yule anaotoka hapa ndio huyu, kawa mpaka tunaonekana kwenye vikamera kamera viduka vyao.
Mm.
Kwa hiyo pale mjini pale wakawa sasa watu wanatutafuta, wanatuvizia.
Mm.
Sio wanatuvizia, washajua wezi hawa ndio michezo yao hivi. Umeona? Wakawa sasa ni watu ile picha yani kwenye kamera kule wameitengeneza vizuri, ni watu wakawa wako na sisi kwenye simu zao. Sijui umenielewa vizuri? Watu wakawa wako na sisi kwenye simu zao tu.
Mm.
Wametuwekea target hiyo.
Mm.
Kweli mwanangu siku hiyo nakumbuka ilikuwa Ijumaa.
Mm.
Watu wametoka toka kuswali swali na nini, watu wametoka kuswali swali.
Mm.
Mimi kama kawaida yangu nikamwambia tena ulikopo ubishani. Mwanangu Uche ananiambia twende dukani. Mimi naambia leo dukani bwana tusiende. Leo unaonaje hapa yetu tuuzie hawa humu humu kwenye movement kwa sababu hii Ijumaa hawa watu wanaokuja kufanya fanya shopping hapa, tuvizie vizie hawa, turuke nao hata tupige hata tu tambo, hata tukipata simu zetu mbili tunaenda zetu kupona tu tunapumzika.
Mm.
Mwanangu ananiambia Uche twende kule kule tunaona dukani, tunajua dukani kiulaini tunakuwa tunapiga hela tu mara nyingi.
Mm.
Hela au na simu sometimes unakuta humu humu kwenye draw simu tunazikuta humu humu, yani kitendo cha kuchukua. Yani yule dada akitoka tu kwenda store kuchukua mzigo ndio ikawa mazingira yako hivyo. Kwa kule kwa kuna hela za kiurahisi kuliko sometimes kumpiga mtu simu afu inatupa tabu kuuza muda mwingine.
Mm.
Sometimes mwingine tunapata iPhone, watu iPhone zinakuwa zina iCloud zinatusumbua, si unajua? iPhone inakuwa ina iCloud inatusumbua kuuza, mwisho wa siku tunakuja kuitupa tuko bei rahisi. Sio unisoma vizuri? Kwa ndio hivyo sasa. Mwanangu Uche anang'ania tuweze tukule dukani, mimi siku hiyo nafsi ilikuwa imekataa. Hiyo siku sasa mwanangu tumeenda kama kawaida bwana ile. Dada, una kitu fulani? Hicho sina, ngoja nikuangalizie store. Store nahisi kitakuwa kweli. Kaenda kuangalia store. Mimi huko kama kawaida mzee, kapanda pa juu kutia makono. Kumbe nakutia makono huko kama kawaida, huko nje watu wanatusubiri. Watu wanatusubirieni.
Makusubirini.
Watu wanatusubiri.
Mm.
Natia makono kama kawaida huku Uche anaangalia mtu mwingine ambaye anayekuja yani anitonye mimi asitokee mteja mwingine yani.
Mm.
Basi mimi nimetia makono, nimemaliza nimetia makono sasa ile natoka. Namstua mwanangu Uche sasa tutoke, dada bado hajatoka store huko.
Mm.
Namstua mwanangu anatoka, tunashangaa ile natoka, tunavuka tu mtaa wa kwanza.
Mm.
Nasimamishwa. Bwana samahani sana hiyo. Watu tu jaki moja baba limeshiba vizuri. Bwana samahani sana hiyo. Katuliza vizuri, mimi na Uche tukawa kama pilitoni wadogo. Baba, humu kwenye begi kuna nini? Naambia kwani vipi baba? Hey, quero que você. Na kawa naongea naye Portuguese sasa. Quero que você. Quero ver esse pasta. Kwamba nataka nione hilo begi.
Begi.
Quero ver esse pasta. Nikamwambia mwanangu wewe tumeisha. Nampa signal mwanangu Uchi bwana hapo tumeisha. Huyu kama sio mzee huyu sijui. Bwana yule bwana kachukua ile begi kafungua mwanangu, hichi nini mwanangu kibao. Kanipa mimi bonge la mbao mwanangu.
Bao unaona nyota nyota tu.
Kanipa huu, sitosahau kile kibao kwanza mwanangu. Wewe alinipa huu mbao huu, yani ile bao sitosahau nilikuwa naona hivi.
Lile bao limechanganyika na sikio lile.
Yani ile bao ile bao lilochanganyika na sikio ile kakusanya hivi mwanangu akaweka nyota kibao, begi likawa liko chini tena.
Nyota kibao. Zii.
Si kama ulikuwa
Okay, Mungu.
hatari sana na maisha askari wangu. Basi enzi mwanangu naye ile pale ile kaambia wewe kaa chini bwana.
Kucha.
Wewe Uche kwanza kaa chini bwana. Mimi si ndo master plan ndo kwa ile nikizama nachukua kwanza.
Mm.
Umeona bwana? Aka anapiga filimbi sasa anawaita. Anawaita wenzie sasa, kumbe yeye walikuwa washapeana signal kwamba watu bwana wakichakuja hapa bwana we basi vile vifilimbi vyao vimiruzi vyao walipiga tu pale.
Mm.
Fi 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 vimiruzi vile fi fi bwana wewe.
Mm. Alipotokea ujue alipotokea wapi.
Bwana we, bwana ile sitokuja kusahau wallahi wa billahi. Mpaka nakufa sitokuja kusahau kipigo kile. Mzee, kipigo kile mpaka da. Na yani kama vile yani kama mpira watu wanaugombania yani mwanangu wewe tulichezea pale mimi na mwanangu Uche tulichezea mpaka tena mwanangu light off.
Wagombaniana kama mpira teke.
Light off. Yani no.
Alafu hivi kwa nini wezi wanakuwa ni wagumu kufa?
Hii bwana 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 bwana.
Eh? Eh? Wezi wanapigwa akiwa wanakuwa wagumu.
Bwana wewe Mwenyezi Mungu anatulia.
Hebu nipe siri bwanangu.
Maana sijui hata kwa nini sasa.
Maana mwizi anakuwa ni mgumu kufa unajua?
Wallahi mimi
Eh?
sijui kwa nini. Wapo wengine wanakuwa wanatumia ilizi, ila wallahi wabillahi sijawahi kwenda kwa mganga kusema eti anifunge dawa sijui au anifunge sijui ilizi kwamba mimi mwizi, au sijui kwenda kwa mganga sijui anifanyie dawa nisome.
Eh. Eh. Eh.
Wallahi wabillahi watallahi sijawahi kufanya kitu kama hicho, lakini nilikuwa nina roho mbaya hatari. Yani ninaweza nikachezea kipigo mpaka watu wenyewe, mpaka mtu anamalizia jiwe la mwisho tayari huyo kashakufa huyo, lakini wanakuja kushangaa ngoma bado tena inapumua.
Mm.
Hiyo nakuja kuzindukia tuko hospitali.
Eh. Na mwana Uche.
Mi tena pale siku na mwanangu Uche kagalaga kule naangalia na mikovu, sura imevimba ni vuru vuru mwanangu
Mm.
Bahati nzuri sasa pale wale baada ya sisi kuchezea kile kipigo pale watu hawakuita polisi.
Mm. Mm.
Watu tu wa Samaria wema nini nini walikuja pale, kumbe wakasema wewe bwana, hiyo yenyewe mliowapa inatosha.
Mm. Inatosha.
Sijui umenisoma vizuri.
Dozi ya nguvu.
Hiyo dozi yenyewe mliowapa yenyewe hiyo inatosha, watu wenyewe wa mafurena au si unajua zile. Kwa hiyo mimi achaneni nao hapo. Sisi wakatuchukua wakaenda tu wakatutupa tu sehemu yani ni kwenye kibonde tu kama cha mto na nini. Hawakuja kwa serikali kutuchukua kwamba eti watufungulie kesi waje kutia polisi, si unajua zile.
Sasa mjikuta hospitali vipi sasa?
Sisi sasa pale unaangalia sasa baada ya sisi kutupwa pale mwanangu, Wasamaria wema ndo wamekuja sisi kutuchukua pale mwanangu, kutupeleka hospitali sasa. Ndo asubuhi yake kuna kucha. Mimi naamka hivi.
Viungo vyote havinyanyui.
Yaani noma mzee, mabandeji mwanangu, yani noma, makovu yani wamenipasua pasua, ni balaa noma ni. Muona bwana, ndo nesi ananiambia nyinyi mlienda kuiba huko maeneo ya Basha Muona bwana, na hapa yenyewe yani nyie kwanza mna mavumba, wenzenu waga wanapigwa au wanakufa kabisa au yani mawili. Kama ukipona ndo hivi mnakuwa mnafunguliwa kesi, wenzenu mnaenda kuponea jela, lakini nyie mmepata mavumba. Yani alivyoniambia vile tu kwamba nyie tu mmepata mavumba yenyewe tu hapa mliletwa tu na watu tu wa Samaria wema. Nikaona hapa mwanangu sio pa kukaa. Nikamwambia dada, tugee hizo dawa kama za kuponesha maumivu na vidonda, sisi tutaponea nyumbani, tusaidie tu hizo dawa.
Mm. Tuondoke hapa hospitali.
Tuondoke hapa hospitali, mambo asije yakabadilika. Si unajua zile mambo asije yakabadilika. Tukaomba pale pale. Oh, huwezi amini shehe wangu, tulitoka pale na mabandeji yale pale, midonda donda, yani nakwambia imefungwa fungwa mwanangu, mwili mzima, mwili hautaki, lakini ibidi sisi tutoke pale na madonda donda yetu mwanangu, tukaenda sasa kujiugulia wapi? Kujiugulia wewe, yani noma, yani kiume zaidi, ikabidi sisi tutoke pale mwanangu na midonda donda yetu na nini ile, tuko hoi na nini, ikabidi sasa tuende zetu wapi?
Kiume hiyo.
Twende machakani sasa, Mafalala pale kuna chaka moja la da, Mungu amlaze mjomba wetu rafiki yangu, Mungu amlaze mahali pema mjomba Mwando, sijui umenisoma vizuri, yani tunamuita mjomba Mwando, ni mjomba wetu ambaye alikuwa ni mbongo mwenzetu, ana banda lake pale Mafalala.
Mjomba wenu. Mwando.
Wabongo wengi sana wanakuwa wanakaa kaa mbali, wanafikia fikia pale na nini, afu wengine wanaungiwa wanaenda mbele. Yani ni jumba ambalo ni chaka umo umo mavutaji na nini, si ikabidi twende tukajipigilie mule.
Mm. Kukazi.
Na midonda donda yetu mwanangu. Ile kufika tu kwanza watu ile wanatushangaa, Ah, vipi? Kwani wewe imekuwaje mwanangu? Watu wanaanza kuchukulia maelezo pale, nikamwambia bwana da, acha tu mwanangu. Sasa unajua tena mimi mwenyewe mafarasi kitambo nishakaa sana pale, watu wananijua na ni mzungu, nishasafiria pale na mwanangu Chidi Mabia ashanisafirisha pale, nikawa nafahamika ni mzungu, kwa watu kuniona pale ikawa ni surprise.
Nakujua.
Yule mwamba ndo kawa hivi tena yani ikawa surprise kwa watu, si unajua zile kwa jinsi nilivyokuwa na jinsi nilivyoishi pale na nini, sio mgeni.
Mm.
Bwana, ikabidi sasa sisi tuuguze ile midonda yetu wapi? Midonda yetu mule ndani mwanangu.
Mm.
Tuko mule mwanangu da. Asubuhi anakuja mkurungwa mmoja da, janki mmoja, Mungu amlaze mahali pema, sijui yuko wapi. Sina uhakika kama kafa, sema kwa michezo hii aliyokuwa anaicheza na nilivyokuja kusikia, sina imani kama atakuwepo, lakini rest in peace kama yuko duniani, kama hayupo duniani.
Mm. Mm.
Basi yule janki mwanangu wanamuita Baharia.
Mm.
Anajiita hivyo hivyo Baharia yule. Yule janki ndo akawa asubuhi anakuja pale mwanangu, anatuungia pale 50, sometimes se ni la shilingi 100 ya Mozambiki. 50 ni 50 ya pale Mozambiki. Sometimes anakuja pale anatuungia 50 se, mwana.
Anatuchukulia na kete tatu tatu sometime, kete mbili mbili za kuvuta huku tunajipoza poza maumivu tena. Umeona bwana. Hapo hapo tena sasa mwanangu huku siku hiyo janki kaja pale, nikamwambia bwana la niazime bwana 200 nataka leo nimpigie simu bi mkubwa bwana Bongo, si unaelewa vizuri, kwa sababu nikinunua vocha ya 200 pale kidogo inapiga straight naongea na familia Bongo huku. Kweli. Kaweka mwanangu vocha siku hiyo, janki kaniachia 200 ile balia yule.
Mm.
Bana hii poa 200 ulikuwa unaitaka hii hapa na nini, uguza uguza vidonda yako ile. Huko sisi tunauguza vidonda vyetu.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Huku mimi nauguza vidonda vyetu na nini na mwanangu uchi tunajiuguza. Nikachukua pale randi 200 sasa nikatia vocha naruka Bongo sasa.
Mm.
Kili kili mwanangu, kili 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 kili. Bi mkubwa anapokea simu. Kupokea simu, we mtoto una roho ngumu. Bi mkubwa huyo.
Anasema.
Mtoto una roho, sina mtoto kama mwenye roho ngumu kama wewe. Sijaona katika watoto wangu wote 10, sisi tupo 10.
Mm.
Katika watoto wangu wote 10 niliowazaa, ila wewe una roho ya peke yako. Yaani wewe upo kama Adolf Hitler. Bi mkubwa alimtaja huyo mwamba siku hiyo, nakumbuka, na utu uzima wake.
Ah?
Lakini kamtaja Hitler.
Hivi alafu subiri kabla hapo. Kuna mtu alimuulizaje? Muulize Tyreese, hilo jina la Tyreese limetokana na nini? Maana Tyreese kama ni mtu
Tyreese. Tyreese jina hilo hapo hilo Tyreese ni jina la Mnyamwezi. Mimi nimefanana na mwanangu Tyreese, Tyreese yule mzee wa Fast Furious.
yule mwendesha magari.
Yeah, Fast Furious, kuna ile movie ya Fast Furious ile. Yule pale na mimi ukiangalia ni copyright yani.
Yeah.
Uulizi. We ipo picha ikiingia ukimwangalia anaitwa yule anaitwa Tyrese Gibson.
Nishaiona, nishaiona. Eh,
Mimi naitwa Tyrese Luther. Sijui umenielewa vizuri. Mimi naitwa Tyrese Luther, yule anaitwa Tyrese Gibson.
nimekuelewa.
Lakini tunafanana ile mbaya yani.
Sasa hilo jina la Tyreese umelipata kwake au ulipewa?
Ili jina hili mzee wangu mimi aliniitaga kipindi ambacho yule Tyreese alivyoona tu basi wewe unavyopenda penda ile kipindi Yesu, unajua kipindi kile kishule shule, nakumbuka nipo zangu za boy, yani yale mazingira yale ya kupenda penda unyamwezi kwanza, yani ile bwana Unyamwezi umefanana sana na yule Tyreese yule.
Mm.
Alikuwa akiangalia kipindi kile Tyreese sana imba imba R&B, kabla ya kuja kuingia kwenye sanaa.
Mm. Mm. Sana
Umefanana naye sana huyo. Yaani katika mastaa uliofanana nao kwa Tyreese ama Pac au DMX au ndo watu ulikuwa mfanana nao sana. Nikamuuliza sasa, kwa wewe watu wote au kama Tyreese, Pac au DMX wewe unachagua niite nani? Dinga akawa anachagua, kalipitisha ile la Tyreese. Basi mpaka kesho hata na hata mwenyewe naye ananiita hivyo hivyo.
Tyreese. Na labda jina la Tyreese hilo ni ambalo lilipo kwenye cheti cha kuzaliwa au ni kuna original
Na cheti cha kuzaliwa nime jina langu original.
Tyreese? Saa.
Na ndio jina ninalotumia hilo mpaka.